Watanzania wametakiwa kujenga utamaduni wa kutembelea vituo vya wazee na watu wenye mahitaji maalum na kuwapatia misaada ili waweze kujikimu kimaisha. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Wakiwa katika makazi hayo, wamekabidhi tani 7.5 za vyakula mbalimbali kwa watoto wenye ulemavu wa ngozi wanaosoma katika shule mbalimbali mkoani Tabora. Aidha, Mama Janet na Mama Mary wameipongeza Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto pamoja na wadau mbalimbali kwa kujitoa na kuwahudumia wazee na watu wenye mahitaji maalum.
Hapa pia nichukue nafasi hii ya moyo wa dhati kabisa kuwapongeza viongozi wote na watumishi wote ambao wanashughulika kulea wazee wetu, wagonjwa na watu wenye ulemavu. Kwa kweli kazi hii ni ngumu, nimeshazunguka kama vituo vitano. Matatizo ni yale yale yanafanana: ukosefu wa chakula, mahitaji muhimu kama dawa na vile vile huduma za karibu kwa ajili ya kuwahudumia wazee.
Napenda pia nitoe wito kwa wananchi wote wa Tabora, mashirika mbalimbali, kwa sababu tuko tunapita sehemu zingine kwa nakuta mabenki, watu binafsi wenye uwezo wanajitolea kusaidia wazee hao. Wazee hao wana matatizo mengi yameorodheshwa hapa na msoma risala, lakini pia na mkuu wa mkoa naye ameeleza. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wote tujitahidi, tujitokeze kwa wingi, tujenge utamaduni wa mara kwa mara kuwatembelea wazee hawa ili kuweza kuwasaidia na wao waweze kuwa na maisha mazuri.
Nikiripoti Mtumwa Saidi wa ZBC.